Yes, karibu tena katika Mdope Ujuzi, channel ambayo inakupa ujuzi kibao. Leo nitakuonyesha namna gani unaweza ukadownload vitabu vya mtaala mpya. Unachoweza kufanya, ingia katika kivinjari chako Google Chrome. Katika Google search kitu kinaitwa TIE, Taasisi ya Elimu. Ukifungua website ya Taasisi ya Elimu, chini kabisa hapa katika tovuti mashuhuri utakuwa na kitu kimeandikwa maktaba ya mtandao, online library. Okay, baada ya kufungua utatokea ukurasa huu, lakini shuka chini kabisa. Kama ni mara yako ya kwanza utabonyeza kitufe cha register hicho hapo, ambacho kitakuhitaji uchague kwamba wewe ni mwanafunzi au ni mwalimu. Utachagua, utaweka email, alafu utaweka password, utaweka tena password hiyo hiyo, then utajiregister, au unaweza ukatumia hiyo continue with Google. Lakini kama umeshajiunga utaingia hapo, utaweka email address yako pamoja na password, alafu uta login. Kama ufuatao, ambao wenyewe utakuwezesha kuona vitabu kadha wa kadha. Kwa mfano utakuja books, utachagua level kama ni darasa elimu ya awali au kama ni darasa la kwanza na la tatu. Kwa mfano utaingia la tatu mpaka la saba, utachagua darasa labda la tatu. So unapochagua darasa vinakuja vitabu vyote vya darasa husika. Utakuja labda hapo unataka somo gani, utaperuzi, utaangalia wewe ambavyo unahitaji. Kwa mfano tuje labda kitabu cha sanaa na michezo, utarudi, then kitabu chako kitatokea hapo, utakifungua. Una uwezo wa kuread, yani kukisoma. Itaanza kupreview hivyo. Kwa hiyo kitabu chako cha sanaa na michezo kama unavyokiona, ukislide utaweza kukifungua na kukisoma na kuweza kuwafundisha wanafunzi wako vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ndiyo namna ya kuweza kupata vitabu kwa namna nyepesi zaidi.